Kutoka huko mkoani Katavi, kuna taarifa zinasema kwamba wahamiaji haramu 55 kutoka nchi jirani ya Burundi wakamatwa. Hii ni NiaMedia. Kwa taarifa zaidi endelea kubaki nasi. Habari kamili zinasema kamishna msaidizi wa uhamiaji mkoa wa Katavi Bwana Vincent Haule akizungumza na wanahabari ameeleza kwamba kukamatwa kwa wahamiaji haramu 55 kumewezeshwa kutokana na doria ambazo zinaendelea. Habari zaidi zinasema raia 48 kati ya hao waliokamatwa ni raia wa Burundi pamoja na watoto wanne waliokuwa wakisoma shule ya msingi Luhafe wilayani Tanganyika na Muungano wa manispaa ya Mpanda. Bwana Haule ameyasema hayo mnamo Machi 29 mwaka 2022 na kueleza kuwa mchakato wa kuwarejesha nchini mwao wahamiaji hao unaendelea, na huku raia wengine 15 ambao ni wanaume kutoka Burundi wakifikishwa mahakamani, na pia 7 kati ya hao wameendelea kufanyiwa uchunguzi hadi hivi sasa. Mbali na hilo, Bwana Haule amesema kwamba inavyoonekana kuna wimbi la Watanzania waliopata uraia wanachukua ndugu zao kutoka nchini Burundi kwa lengo la kuja kuwasomesha watoto wao. Bwana Haule aliendelea kusema, tumekuta wanafunzi wanne wa shule ya msingi Luhafe wilayani Tanganyika na Muungano katika manispaa ya Mpanda wanaokuja kusoma kwa kutumia mgongo wa elimu bure, wanachukulia kama fursa kuja hapa nchini na kusoma bure. Hatuwataki hawa wote na mpango wa kukagua shule zote ni endelevu, aliendelea kusema Bwana Vincent. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka nchini Tanzania, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba ambaye anawezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.